Bana, unaambiwa kwamba yasikie kwa mwenzako yasije akakupata. Hii ni Simamia TV, jina langu ni Goodluck Christopher. Leo hii kipindi cha TIRIRIKA kinaruka moja kwa moja kutoka mtaa wa Mundimanga, kijiji ni Mlukukumbo, kata ya Kabanga. Swala ambalo nitawauliza wakazi wa eneo hili, imetokea una mke ama una mpenzi lakini ukamfumania yuko na jamaa mwingine, ni maamuzi gani ambayo unaweza kuyachukua?
Kwa majina naitwa Anita John. Kwa kweli mimi nikimfumania mpenzi wangu nitajisikia vibaya, lakini kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba samehe 7 mara 70, nitamsamehe, lakini nikisubiria mara ya pili, maana wanasema kwamba kukosa mara ya kwanza sio kosa, bali mara nyingine.
Mimi naitwa Mwalimu Jonathan Alois. Imetokea umemfumania demu wako au mke wako ndani humo ananyoshwa lungu na mtu mwingine. Yaani maamuzi gani mtachukua? Personally mimi kama mimi, kulingana na mimi nilivyo. Hapo hapo ndugu yangu, kila mmoja atakula njia yake. Kwanza yani vinginevyo unaweza ukashangaa tunabadilishana njia. Huyo anaenda kule mtaa Mochwa, mimi naingia zangu Mahabui mwanangu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia issue nyingine kama hizo hapo za kimahusiano inategemea na mtu mwenyewe personally yukoje. Ila mimi kama mimi siwezi nikaishi naye tena, yani itabidi tu atembee mwanangu.
Naitwa Ramadhani Leonard. Mimi kwa ushauri hapo naona kama mwanamke ambao utakuwa umemuoa wewe, kama utakuwa unampenda afu kute ameingiza mwanaume mwingine, na nafikiri kipindi mnaoana unakuwa mnaahidiana kuwa hamtasalitiana na ukuta amekusaliti. Moja inategemea na wewe utakuwa na wivu wa namna gani, maana kama utakuwa na wivu sana hutamsamehe kweli.
Mimi naitwa Joseph Daniel Msigaro. Mimi kwa upande wangu naweza nikamsamehe tu, au itakuwa mapungufu ya kibinadamu yatakuwa yametokea tu, lakini unaweza ukamkuta amelala kitandani na mwanamume mwingine, lakini hii hapo haitakuwa imeleta picha nzuri.
Ya kwa majina anaitwa Elias Hezron. Ya kwa maamuzi yangu mimi kama mimi ninavyoelewa, ya mwanamke kama mwanamke ni mtu ambaye ana maamuzi kufikia hatua mpaka kumuingiza ndani kwenye nyumba yangu, na maana kwamba amedhamiria kukifanya kile anachokihitaji. Kwa kitu ambacho nitakiamua, yani kuambia wote waondoke kwenye nyumba yangu, ama ni kupiga simu kutoa ujumbe kwa familia yake na kuwaeleza 1 2 3 nilichokikuta kinatendeka pale nyumbani kwangu.
Kwa majina naitwa James Leonard. Ila katika kupitapita umemkuta ana mtu mwingine, utavumilia vumilia katika harakati hiyo, utaona japokuwa dalili ya mvua ni mawingu, usiogope kwa hayo, we kubali na hayo hayo.
Kwa haraka haraka, kila mmoja na maamuzi yake. Watu tumetofautiana. Kuna mwingine anaweza kasamehe, mwingine akachukua maamuzi ya haraka haraka. Lakini kwa msimamo, kama umemfuma, kama ni mtu wako kamfuma kweli, ameenda amemchukua mpenzi wako kabisa, amechukuliwa na jamaa fulani, yuko ndani anapiga mambo. Yaani moja kwa moja inaonyesha ni dhahiri yule demu kwamba kwenye moyo wake alishakufuta.
Bana, mimi mpaka hapa nimefika mwisho wa kipindi cha leo cha TIRIRIKA, ambapo kimeruka kutoka moja kwa moja mtaa wa Mundimanga, kijiji cha Mrukukumbo, kata ya Kabanga. Mimi sina la kuongeza wala la kupunguza. Wanamtaa wameweza kutiririka vile ambavyo wameweza kusikia. Hii ni Simamia TV na mimi ni Goodluck Christopher. Tembelea social network zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Simamia TV na website yetu ya www.simamia.com. Asante sana.